Wa utulivu katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Unaweza ukaandika kurejesha roho ya uelewa saa ya usiku. Kurejesha roho ya uelewa usiku. Kurejesha saa ya kuelewa usiku. Ni somo muhimu sana ambalo litakutoa mahali kukupeleka mahali. Kuna wakati ambao unapaswa kuelewa usiku umebeba nini. Bwana asifiwe. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Unaweza ukaandika kurejesha roho ya uelewa saa ya usiku. Kurejesha roho ya uelewa usiku. Kurejesha saa ya kuelewa usiku. Ni somo muhimu sana ambalo litakutoa mahali kukupeleka mahali. Kuna wakati ambao unapaswa kuelewa usiku umebeba nini. Bwana asifiwe. Naomba nisome ile andiko alafu tuanzie hapo. Ayubu sura ya 33. Ayubu 33. Leo sitaenda sana kwa mtiririko. Leo nimekuja kama nabii kwako. Na nimekuja pia kama aliyetumwa kwako kuhakikisha usiku wako unakuwa huru. Amen. Kama vile ambavyo mtu anavyoweza kufunguliwa akiwa amefungwa kwenye eneo fulani, aidha na uchumi au ndoa au afya, vile vile usiku wako unatakiwa ufunguliwe. Kwa sababu hakuna muda mzuri ambao Mungu anautafuta sana kwako kama usiku. Na hakuna muda mzuri ambao shetani pia anautafuta sana kwako kama usiku. Mchana anaweza akakuacha ukaenda unakoenda, lakini saa umetulia ndio saa ambayo mbingu inataka hiyo saa, kuzimu inataka hiyo saa. Sasa ni hatari sana ikiwa huo muda umeshikwa na adui yako, ni ngumu sana kukutana na yale Mungu alikukusudia. Baraka nyingi sana za wana wa Mungu zinakuja usiku na wala sio asubuhi. Baraka nyingi sana za wana wa Mungu zinakuja usiku. Bwana asifiwe. Usiku ndio saa umetulia. Usiku mara nyingi watu wanaingia rohoni. Unajua mwili ukilala, kinachoendelea kuishi pale ni yule mtu wa ndani. Mtu mwambie mwenzako, mtu alalaki. Ni kama anabadilishana tu kadunia. Unabadilisha ulimwengu. Andika kabisa kwamba mimi huwa silali. Bwana asifiwe. Leo utanielewa. Nitasema nawe kwa muda mchache afu tutaingia kwenye maombi. Amen. Mtu hawezi kulala. Atalala mwilini lakini rohoni yuko macho. Kama kuna mahali ambapo hapapaswi kusinzia ni rohoni. Huko ndiko hakunaka usingizi, maana ndio original ya maisha ya mtu iko kwenye ulimwengu wa roho. Ndio ile Paulo alisema kwamba utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Ulivyo hivi unavyoniona, unavyojiona, ndivyo ulivyo kule kwenye ulimwengu mwingine. Sasa ukilala kwenye ulimwengu wa kawaida, ili ni box linalala, lakini hapo hapo unanyanyuka, unaendelea na maisha ya kawaida. Sasa mwambie mwenzako, inategemea sasa unaamkia wapi. Bwana asifiwe. Hujawahi kusikia mtu anasema kwamba kile nimelala nikaanza kuota ndoto mbaya kweli. Ah, umeamkia huko.
Mwingine anasema nimepita kwenye mapori, makaburini. Yaani ulipolala hivi, masaa yako ya usiku yametekwa, hayatumiki na ufalme wa Mungu, yanatumika na ufalme wa adui. Angalia ukilala unaota nini. Geukie mwenzako muulize, una taarifa ngapi za ufalme wa kwako wa Mungu? Unakuta mtu mwingine analala, anaamka, hajui A wala Z. Siku nzima haelewi nini kinaendelea. Lakini ukimuuliza umeota nini, anakuambia yani nimeona maadui wananifuata. Kwa siku nzima ya kwako inakuwa ni ya maadui, sio ya Bwana. Okay, ngoja tusome neno. Kuna kitu utaelewa hapa. Biblia inasema hivi, Ayubu 33 mstari wa 14, tutasoma mpaka wa 16. Kuna kitu hapa nataka uone. Anasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu, katika usingizi kitandani. Bwana asifiwe. Sikiliza mstari wa 16. Anasema hivi, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Eneo muhimu sana ambalo linatakiwa liwe salama kwa mtu wa Mungu ni usiku. Kwa sababu unapokuwa usiku ndio usiku ambao Mungu anakuja anafunua masikio yako, anasema na wewe, anakupa habari ya mchana unaofuata. Bwana asifiwe. Amen. Sasa usiku ukikamatwa, hakuna namna ambavyo unaweza kuelewa Mungu anaongea nini. Angalia hapa, Mungu anautumia usiku kusema na watu. Je, ulipoamka leo kuna kitu Mungu amesema na wewe? Usiku wako uko salama? Bwana asifiwe. Kuna watu usiku wao haujafungwa, lakini hawana roho ya kuelewa kile wanaona, kile wanasikia. Atasema nimeota lakini sielewi hichi kitu nilichoota. Umeondolewa ule uwezo wako wa kupambanua hicho ulichoota. Na asilimia kubwa ya wana wa Mungu hawajafikia level ya kumsikia Mungu live. Wengi wanamsikia Mungu kwenye ndoto. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Wewe unaona hapa Mungu anasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, anasema hivi, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Ninachotaka uone hapa, Mungu anautumia usiku kusema na mtu. Mchana unakimbia kimbia, si ndio? Usiku kuna utulivu. Nani anautumia usiku wako kuongea? Na ukiangalia matukio makubwa ya kihistoria kwenye Biblia yaliyofanyika, yamefanyika usiku, sio mchana. Yesu alikamatwa kwenye bustani pale usiku. Bwana asifiwe. Petro alimsaliti Yesu saa ngapi? Usiku. Yesu alitembea juu ya maji saa ngapi? Usiku. Kwa nini asitembee mchana? Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna kitu unanielewa? Kwa hiyo usiku wa mtu wa Mungu una maana kubwa sana. Si tu kwenda kitandani kulala. Usiku Mungu anautafuta kusema na wewe, kesho yako imebeba nini? Anakupa ratiba ya kesho, anakupa ratiba ya wiki, ya mwaka, ya miezi. Matukio ya kihistoria ya kubadilisha maisha ya mtu yamefanyika usiku. Ndio maana wenzetu hawawezi kuamka saa 12 ndo wamwabudu Mungu wao. Saa 10, saa 11. Nitakufundisha siku nyingine alfajiri na maana gani. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Sasa usiku tunaanza kuanzia saa 6. Huo ndio usiku umeanza kuwa mnene, sawa? Mpaka saa 9. Bwana asifiwe. Na huu ni muda ambao ni maalum sana wa matukio ya rohoni. Sana. Unapotoka saa 9 mpaka saa 10, saa 11 ni saa ya kusupply mambo. Ndio maana ukilala saa 11 una hasara.
Saa 11 ni lango la kupitisha vitu, ni lango la kuzuia nini kisipite, na lango la kuruhusu nini kipite. Lakini kuanzia saa 6 mpaka saa 9 ni muda ambao mwana wa Mungu mara nyingi unapaswa uwe macho. Amen. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, wewe usiku wako uko salama? Hivi ni wangapi leo wanaendaka kulala wamejiandaa kulala? Asilimia kubwa ya watu wanaenda kitandani kwa sababu wamechoka, sio wamejiandaa. Yaani umegeuza kitanda chako kuwa sehemu ya mapumziko na sio sehemu ya kumsikia Mungu. Mwambie mwenzako, geuza kitanda chako kuwa madhabahu ya Mungu. Kutoka hapo usikie siri za ufalme. Amen. Tuko pamoja? Halo, Bwana asifiwe. Sema usiku usipoukomboa utakushughulikia. Usiku na mambo mengi. Hello. Okay. Nikuulize, Yakobo ile ndoto aliota mchana, ambayo imekuwa ndo msingi wa Israeli. Alipomkimbia ndugu yake baada ya kuziteka zile baraka, aliota saa ngapi? Okay, ngoja tusome. Ngoja tusome.